Tukio la Esma lile linatisha lile. Nimejifunza kitu. Ile ya kufika sijui nafika kwenye tukio najigamba naongea Aristotle naongea kama vile nilivyoongea kwa MSIZWA na nani? Na Esma.
Uliongea sana mzee wangu.
Naongea sana, kanigombanisha na Petimani, kaniona sifai. Sasa hivi sura yangu naiweka wapi? Lakini namshukuru Mungu Petimani ni mtu alijua kabisa kama huyu anaongea lakini hajamaanisha. Lakini da nilikuwa simaanishi, nilikuwa najua kabisa yani hii ngoma.
Umaanishe
Anyway, Esma kanivua nguo. Sitaki kuongea sana. Esma alichokifanya kanivua nguo. Sijategemea, ile ni surprise hivyo, lakini kile kitendo nilichojifanya manake na shoot video, naongea kwa kujigamba, naongea huyu sasa hivi kaolewa hajaoa. Haya, kimenikosti sana. Nimetukanwa sana, kimenikosti sana sana. Nimejifunza kitu. Sasa hivi mdomo wangu, haya lazima niwe makini. We.
huwezi kuongea tena.
Kuongea naongea lakini lazima ni control kwa sababu Esma alichonionyesha. Sijaamini macho yangu. Esma sio mtu mzuri.
Hiyo
Ile cha mtoto ya Esma kiboko. Ya Esma kiboko. Esma kanikomesha.
ukikutana na Esma sasa hivi mnaongea nini?
Nitaongea nini zaidi ya kumwangalia tu yani kwa macho? Esma kanikomesha. Hapana. Alafu yuko free, yani ukikutana na Esma yani ndio anacheka yani kama mna lolote jamani Esma. Esma na roho ngumu. Esma hapana, hapana bro. Hebu tubadilishe tropical. Esma hapana, usinikumbushe. Ile ya MSIZWA, usinikumbushe Esma, ongea vitu vingine bro.
Hivi inawezekana kweli wakawa wamerudiana na Petimani?
Wakirudiana mimi nitashukuru Mungu kwa sababu Petimani kasha zoea vishindo vya Esma. Vishindo vyake anavihimili. Leta dharau akifanya nini ya Petimani anachukulia tu hizi. Baba wa familia. Yule ni baba wa familia.
Kwa nini wale nani kumpeleka baba manini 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 manini, nguvu nyingi akawa anatumia kwamba ni sisi ndo tuifanyie ile kazi pale. Kwa hiyo ugomvi ukaanza hapo, ndo tukaanza
Mm. Ambayo hapo ni ndani ya muda gani mliingia kwenye ndoa?
ndani ya miezi nahisi mwezi hiyo mwezi mmoja miwili, mwezi mmoja na nusu, ndo nikawa naona vitu vinaanza kuchange sasa, vitu vinaanza kuchange.
Mm. Mm.
Na kila nikikaa namwambia mama, hivi unahisi kama humu hivi vitu kama sisi ndo tunatumika, mbona tunatumia nguvu nyingi? Nikamwambia huyu bwana ana wake wawili watatu, mimi mke watatu, lakini kama mimi nakuwa natumika sana, natumiwa yani katika nguvu nyingi, kipaumbele sana katika vitu vyake vya biashara, kwa nini wale wake zake wengine wanafanya kazi gani?
Mm.
Kwa nini asiye kuwa anajaribu kuchukua tu hata wale waweke katika biashara zake, ili mradi tu aboost biashara yake? Ikaja kwanza ugomvi. Siku hiyo nakumbuka tuko tunatoka Changanyikeni tunaenda Sinza dukani kwangu, akaanza kuniletea stori za inabidi Nasibu si shemeji yangu? Nikamwambia yes, shemeji yako. Basi kama shemeji yangu inabidi atusapoti mashemeji zake, sisi ni mashemeji zake, lazima atusapoti kwa sababu wewe mke wangu na wewe dada yake, lazima atusapoti.
Akusapoti vipi?
Yani alikuwa anataka ni yani aandike proposal kubwa, yani akishaandika ile proposal akampelekea Nasibu, yani mimi sasa ni mshawishi Nasibu, oh, kwa sababu shemeji yako kasema inabidi ufanye si nini na nini na nini na nini, unaelewa?
Mm. Mm.
Kwa akawa anataka ni achukue proposal aandike apewe kama milioni 200 na Nasibu, yani kwamba anatupa sisi ya biashara atupe, alafu baadaye tu sasa baadaye yani baadaye atampaga huko baadaye, lakini yes, shemeji yangu amemuoa mdogo wangu dada yangu, kwa hiyo nampa hii milioni 200, wameletea proposal yao hapa, wanataka kufanya kitu fulani hivi na hivi.
Na Nasibu ya kukopa au ya kupewa? Mm. Mm. Yaani kama hawasapoti tu kwamba shemeji yangu anaanza maisha. Mm. Mm. Mm.
Alipoanza kusema hivyo nikamwambia hapo hapo stop. Mimi sinaga mazoea, na ni kweli sinaga mazoea. Sijawahi kumfuata Nasibu hapa niambie Nasibu nina shida ya hata shilingi milioni 2. Nilimwambia kiukweli, nikamwambia hiyo kitu siwezi kufanya. Siwezi kufanya kwa sababu sina mazoea hayo na wala hatujajengea mazoea ya kuombana pesa si gani gani. Kwanza atanifikiriaje? Ndio kwanza tumeoana juzi. Leo hii nitoke niende nikaombe mamilioni 200 kweli? Kwanza ndo atakuja kusema kwamba wewe umekuja hapa kwangu una sababu zako, kwa sababu Nasibu huwaga anaogopa sana hao watu wa hivyo.
Una sababu zako. Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa kama ningekuwa ni mwanamke wa kukubali kila cha kwake anachotaka kukifanya, yaani kila atakachoniambia basi niseme sawa baba, wewe ndo mwanaume umenioa, Nani wewe hujaolewa lakini mimi ndo nimeolewa.
Mm.
Baba asante sana, nashukuru, nitakubali. Sasa hivi nahisi ningekuwa mbali sana. Yaani
Mbali katika heri au shari.
ingeniletea pia matatizo kwa sababu mimi kumbuka na watoto.
Mm.
Nina watoto na watoto wangu mimi ndo wanategemea katika kula, katika kusoma, katika nini, kwa kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo ningesema nisikilize kila anachokitaka yeye au kila anachosema kwamba yeye ni mwanaume afu mimi ni mwanamke au yeye ndo ameoa hajaolewa. Kwa hiyo mimi sasa hivi ningekuwa katika maisha magumu sana, yaani maisha mabaya kwa kufuatisha, sababu huko tulikokuwa tunaelekea alikuwa anataka anifanyie vitu yani siwezi kuongea, ni vitu vibaya vya kibiashara ambavyo mimi sasa hivi labda ningekuwa sehemu mbali, labda ningekuwa sehemu ambayo sitakiwi kuwa, ningewaletea matatizo watoto wangu pia.
Mm. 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 Labda kuna biashara, labda kuna kitu chochote illegal ambacho walikuwa wanataka, yani muende njia ambayo sio sahihi, biashara ambayo sio nzuri.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni biashara ambazo si nzuri. Unajua kuna wakati anakuwa anataka kuona kwamba mimi Esma anajulikana. Kwa hiyo nikipitia katika njia zake ni rahisi.
Mm.
Watu wengi huwaga wanaamini kwamba ukiingia katika mtu anayejulikana, kwa hiyo biashara zako pia atakupita.
Mm. Mm.
Labda nitazuga, labda natumia biashara, lakini kumbe nipo katika biashara hii. Kwa hiyo wanahisi katika akili zao, wanahisi labda wakitutumia sisi kwao itakuwa ni njia nyepesi kupita.
Nyingine. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anataka kufanya kupitia mimi, na nashukuru Mungu na namshukuru sana Mungu.
Mm.
Nilistuka mapema sana.
Mm. Kwa hiyo unahisi kama alikuwa ni mtoto wa mjini ambaye anataka kukupiga kwa namna yoyote.
Yeah. Ni kweli. Japo yeye anasema kwamba mimi nilikuwa nataka nimpige, lakini kumbe yeye ndo alikuwa anataka kunipiga. Sababu saa nyingine nilikuwa nikigombana naye ananiambia kabisa, yaani unajua ile ananiambia mimi siwezi kupoteza kitu, mimi sijulikani, wewe ndio utakayechambika, wewe unajulikana, na kama unajulikana wewe ndio utakuwa wewe. Mimi nikisema nianze kuongea chochote leo watu wananiamini kwa sababu wanajulikana.